Gloria Milimu, KTN.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amejitetea kuhusiana na tukio ambapo wafanyakazi wa serikali ya kaunti Jumatatu walimwaga taka nje ya makao ya Kenya Power yaliyo jengo la Stima Plaza, akisema hakuidhinisha kitendo hicho. Jumatano, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei ameongoza mkutano kati ya wawakilishi wa Kenya Power na serikali ya kaunti ya Nairobi kutatua mzozo wa madeni. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Catherine Muraget, usimamizi wa jengo la Stima Plaza umeshtaki kaunti ya Nairobi kwa tukio la Jumatatu.
Wakazi wa kaunti ya Nairobi walimwaga taka nje ya makao ya shirika la Kenya Power katika jengo la Stima Plaza hapa jijini Nairobi lilimchora Gavana Johnson Sakaja kwa picha mbaya, hasa kuhusu uchafuzi wa mazingira ambayo anafaa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha usafi wake. Hatua hiyo ikidaiwa kuchangiwa na mzozo wa deni ambapo Kenya Power inadai serikali ya kaunti ya Nairobi deni la umeme la shilingi bilioni 3 na kukatiza umeme katika jumba la City Hall. Nayo serikali ya Nairobi ikidai Kenya Power deni la shilingi bilioni 4.8 kama ada za ardhi za kupitisha umeme. Jumatano, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei na waziri wa kawi Opiyo Wandayi waliandaa mkutano na pande zote mbili kutatua mzozo huo wa madeni. Sakaja amesema wamekubaliana na Kenya Power namna madeni hayo yatalipwa.
Tumekubaliana ni njia gani hizo deni ambazo tunawadai zitalipwa. Zile zetu tulikuwa tushakubaliana. Njia ya kuwalipa polepole, kwa sababu ni deni za zamani sana, lakini lazima ulipe kidogo ile ya zamani na pia ya sasa, ili yote iwe sambamba na sote.
Siku ya Jumatano, Sakaja alikana kuidhinisha utupaji wa taka nje ya jengo la Stima Plaza.
Na ilikuwa jambo ambalo hata ilikunipendeza mambo ya kumwaga takataka. Hayo malori yalikuwa yazibe tu vile sheria inakubali.
Kinaya ni kuwa Sakaja amekuwa akitetea jiji safi na lenye utaratibu, huku juhudi za hivi punde zikihusisha kuzindua mazoezi ya usafishaji yanayofanywa hata nyakati za usiku na hata kuwafurusha wachuuzi katikati ya jiji la Nairobi, pamoja na kujaribu kupanga upya stendi za matatu. Sakaja akajieleza kuwa taka hizo zilishatolewa na malori hayo kuondolewa.
Kwa muda mchache sana waliweza kuokota hiyo taka, lakini leo baada ya mkutano tumeondoa hata hizo magari, zimeondolewa, kumefunguliwa, maji inarudishwa, pamoja na huduma zote.
Hata hivyo, KTN ilitaka kubaini ukweli wa kauli ya Sakaja kuhusu taka hizo kuondolewa, na tulipofika Stima Plaza tukapata bado malori mawili ya taka yakiwa yamesimama, huku yamejaa taka inayotoa uvundo mkali.
I want to close here.
Thank you, Honorable Speaker.
Spika Moses Wetangula amemwagiza Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu utawala na usalama kuhusiana na tukio hilo la taka, bunge likimlaumu Kanja kwa kuzembea.
So I direct you to summon the IG to find out why no action has been taken against this publicized criminal behavior by the city government of Nairobi.
Catherine.